Kwanza jambo la muhimu sana katika mkoa wa Dar es Salaam, mimi naangalia faida zinazopatikana na forum hii kubwa. Na faida zetu sisi tunaziangalia katika masuala mazima ya makuzi ya kiuchumi yatokanayo na forum hii kubwa. Kuna wageni zaidi ya 4,000 plus 5,000 ambapo katika mkoa wetu hoteli zetu nyingi zimejaa, lakini vile vile ni kwamba vyakula vingi vimeuzika, na zaidi kwenye exhibitions ambazo tayari watu wetu wanaendelea kufanya maonesho ya kibiashara, biashara zao pia zinaendelea. Na kwa mantiki hiyo ndio maana nazidi kukiri kwamba pamoja na kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii African Food System Forum kufanyikia hapa, lakini zaidi pia ni kwamba sisi kama mkoa wa Dar es Salaam ambao ni hosta, kwa kweli tunayo faida kubwa sana, na ndio maana tumeendelea kuhamasisha wenzetu katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanaendelea kuitumia fursa hii vizuri. Lakini jambo la pili pia ambalo nimejifunza katika mkutano huu ni kwamba ukumbi tulionao huu bado ni mdogo, na kwa mantiki hiyo bado kuna initiatives nzuri ambazo initiatives kubwa zinazopaswa pia kuwekezwa zaidi katika kumbi. Moja, msisitizo mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ni kufanya kinachoitwa conference tourism. Conference tourism ni pamoja na hii ambayo kama mtakumbuka mwaka jana mkutano kama huu ulifanyikia Rwanda. Na Rwanda na wao wamewekeza katika kumbi kidogo, lakini na vitu vingine. Lakini na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesisitiza hilo ili sasa kuhakikisha watu wanapokuja basi hawaishii tu katika mkutano, wanafanya pia na kinachoitwa conference tourism, lakini zaidi pia ameendelea zaidi kufanya kitu kingine kinachoitwa medical tourism, kwa maana ya utalii ambao unapatikana kulingana na health services ama hospitali ama vifaa tiba ndani ya hospitali. Hiyo ni fursa nyingine, na ninaloweza tu kuhitimisha ni kwamba mkutano leo umeanza vizuri na umezinduliwa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isidore Mpango. Watu wamehudhuria vizuri, na sisi tunawahakikishia wananchi kwamba hali ya usalama katika mkoa wetu iko kwa 100% na kwamba hakuna mgeni yoyote ambaye atapata hitilafu ya aina yoyote. Zaidi tunaendelea tu kuwasisitiza vijana wetu katika mkoa kuwahudumia na kuwapa ushirikiano wa kutosha wageni waliotoka zaidi ya mataifa 70 ambao wamehudhuria katika mkutano huu.
Wadau na wafanyabiashara katika mnyororo mzima wa thamani katika mfumo mzima wa chakula ambao hawajaweza kufika kwa hizi siku mbili tatu kuelekea kongamano hili, wito wako ni nini mwisho?
Sisi tunaendelea kuwaalika watu wote kufuatilia kwa dhati kabisa mijadala mikubwa ambayo ipo kwa ajili ya mambo ya agricultural innovations, lakini zaidi pia na masuala mengineyo mengi, kwa sababu mwisho wa siku tunataka sasa kuimprove kinachoitwa people's livelihood, kwa maana ya maisha kwa ujumla ya watu na Watanzania yaweze kuwa improved kupitia nini? Kupitia huu mnyororo sasa wa thamani katika masuala ya usalama wa chakula na upana wake. Zamani concept ya national security ilikuwa haiendi kwenye kitu kingine, tulikuwa tunaishia kwenye mipaka, kwenye kitu gani? Leo the concept ya national security imekuwa broadened, imetanuka. Sasa tunazungumzia mambo ya food security, kwa maana kwamba chakula kisipopatikana tayari kutakuwa kuna political instability. Tunazungumzia kwenye environmental security, kwa maana kwamba mvua na mambo mengine yote isiponyesha, tunazungumzia pia political instability. Kwa hiyo kunaweza kuwa pia na vita za mara kwa mara kwa sababu watu hawajala na kwa sababu pia mazingira yenyewe sio rafiki. Na ndio maana leo tunazungumzia smart agriculture au tunazungumzia climate smart agriculture, kwa maana kwamba kilimo kinachoweza kuwa accommodative katika masuala ya climate change, ambayo leo ndio janga kubwa ambalo tunalizungumzia na ndio mijadala mikubwa katika ulimwengu. Na hapo ndipo tunapozungumzia namna gani Afrika inaweza kuwa sasa inaweza kuwa ni mtu muhimu katika kulisha dunia yote kwa ujumla. Kwa Tanzania wafuatilie innovation skills ambazo ziko hapa, wafuatilie mijadala, wafuatilie dialogues ambazo zinaweza zikawepo kuhusiana na masuala mazima ya kuboost kilimo, chakula, mifugo kwa upana wake, ili sasa Afrika na Tanzania kwa ujumla iwe among the top katika kulisha mataifa mengine.